Lakini pia tunatoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe maeneo yao yote yanafuatiliwa kwa karibu na kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wageni wanaoonekana kwenye maeneo hayo, lakini pia kwa Watanzania wote ambao wanaonekana kuwa na dalili za aina hiyo, ili kuweza kuwapeleka kwenye vituo vya huduma na kuweza kupata huduma. Mambo muhimu ambayo tunataka sasa yafanyike ni kwamba watumishi wote wa mamlaka zinazosimamia uagizaji au uingiaji wa wageni katika mipaka na viwanja vya ndege, bandari na nchi kavu kuendelea kusimamia kikamilifu, kufanya uchunguzi wa kiafya kikamilifu, kutumia vifaa ambavyo tunavyo na kuimarisha mipaka yote kuhakikisha kwamba watu wote wanaoingia ndani ya nchi wanaingia kwenye mipaka rasmi. Kwa tumeagiza Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara pia isimamie, Wizara ya Mambo ya Ndani isimamie mipaka yetu kwa wote wanaoingia nchini waingie kupitia mipaka ambayo tumeiweka rasmi. Lakini pia wenye dhamana kusimamia maeneo yote yanayotoa huduma na kuwa na mikusanyiko ikiwemo ofisi za umma, mabenki, vituo vya mabasi, masoko na kadhalika, kuhakikisha kwamba wanazingatia tahadhari za kinga ikiwemo kuweka vimiminika vya kuua wadudu, hand sanitizer katika maeneo hayo ili wananchi waweze kutumia ikiwa ni sehemu ya kinga. Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba vifaa vya kinga vikiwemo vimiminika vya kudhibiti maambukizi hayo vinapatikana katika maduka yote husika na kwa bei ya kawaida. Na serikali itachukua hatua kwa wafanyabiashara ambao wanapandisha bei vimiminika hivi ili kuwafanya Watanzania wasivinunue na kwa gharama kubwa, ili kila mmoja aweze kuvitumia na pale ambako vinahitajika viweze kufanya kazi yake. Serikali inapenda kuwatoa hofu wa Tanzania kuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ugonjwa huu kwa kuweka tahadhari ya namna yote ile ambayo tunaona inaweza kuleta hatari hapa nchini. Tunawasihi Watanzania kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunabaini pia maeneo wale wote ambao wanadhani si Watanzania lakini wako nchini na wana tatizo, wanaweza kuwa na tatizo la aina hiyo, ili hatua kali ziweze kuchukuliwa. Hatua hizi za serikali ni za awali na zinalenga kuimarisha udhibiti wa ugonjwa huu hapa nchini. Aidha, serikali itaendelea kufanya mapitio ya maelekezo haya mara kwa mara na kutoa maelekezo mengine kadiri itakavyokuwa inajitokeza kupitia kulingana na tathmini ambazo zitakuwa zinafanywa na wataalamu wa afya hapa nchini, lakini pia Shirika la Afya Duniani ambalo pia tunashirikiana nao kwa karibu ili kujiweka salama.